Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ujumbe wangu ni jumbe mbili. Wa kwanza, ujumbe wa kwanza, tumeona kwamba makanisa wameruhusiwa wale mapadri kuweza kuingia kanisani kama aweko kwenye ile nembo ya kanisa aweze kutoa darasa. Sisi mashehe, viongozi wa Kiislamu, mapricha wa Kiislamu hatujapewa ruhusa, wamepewa makanisa. Sisi tusiseme wale wa preach na sisi twa preach. Jamanini, hapa Kenya tuna matatizo, polisi wenda kwa nasi, yani kiloandikwa, hawawezi kwamba hawa ni mashehe wa Kikristo na hawa mashehe wa Kiislamu. Tutapeana tabu. Twaomba viongozi wale ambao ni viongozi wetu, waliokuwa na sauti, kama imetolewa hii ni statement ya kuwa aweza padri kwenda kanisani akatoa speech yake ili akarusha kwenye social media ili kuwe kuna background ya msalaba sijui nini sijui nini, na sisi itakuwa clarify tena in writing kwamba Waislamu viongozi waruhusiwa yeye tu kama ule shekhe ende msikitini peke yake, asiruhusu watu, lakini watu wataweza kusikiliza kupitia media, kupitia maspika. Kuna sehemu nyingine jamanini hakuna mambo ya social media, hawajui hata kuweza kuingia kwenye Facebook ni namna gani. Na kuna vijiji spika la msikitini watasikia wote, yo mmewakataza mtu asiingie peke yake. Kwa nini hii measurement iliyowekwa kwenye matatu watu waweza kuingia watu watatu kwenye sijui utaona polisi kwenye magari usiku wameingia tena, pengine wameshapatana, wala wale binadamu na hawa binadamu hawakuwekewa zikwazo. Kwa nini msikitini sehemu ya ibada kusiwekwe measurement, kukaambiwa aingie imamu na muadhini na mwenye kurekodi? Hakuna msikiti ambao kwamba hauna mita 10 au 15. Basi huyu mwenye kamera na shekhe amekaa mbele atoe darasa. Kwa nini tusiruhusiwe? Tumekatazwa tusifungue misikiti, tuko tayari, lakini pia mtu asiingie jamanini akatoa darasa peke yake watu wakasikia. Kuna watu hawafuati social media, kuna watu mpaka sasa hawajui huzungumzwa nini wala hunenwa nini wala huambiwa mambo gani. Hawa watu tumewafikiria hiye, walikuwa wamezoea ngaa Ramadhani hupata darasa, hawatopata. Kwa nini jamanini? Kwa hiyo twaomba viongozi wa Kiislamu, hii ni nafasi. Mbona kwa nini sisi twadhalilishwa namna hii? Yani itafika wakati tuinue mikono ndani ya majumba, wale ambao kwamba wataka kutunyima haki zetu za kimsingi tuwainulie mikono na Ramadhani hini, kabla ya kufungua mwadhini, tuwainulie mikono ya kisawasawa, tuwekeze kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama wameweza kutoa nafasi kwa makanisa, na sisi Waislamu ni lazima, lazima watupe nafasi na waiandike, maana polisi wakisikia spika tu watakuya msikiti. Hata kama ukitizie peke yako watakwambia nani amekuruhusu wewe utoe darasa kwa msikiti? Jamani, ni mimi niko peke yangu. Sasa nikiwa nyumbani kama mimi hivi sasa natoa peke yangu, na nikiwa msikitini kutoa peke yangu, lakini mimi nikitoa nyumbani hata nahisi hisi ile kwamba mimi natoa darasa basi tu kukosea budi. Lakini ukiwa kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu hata wahisi wewe hali iko nyingine, uko kwenye mtazamo mwingine. Kwa hiyo naomba viongozi, hili jambo la kwanza piganieni liwe maandishi. Jambo la pili, watu wameanza kusumbuliwa na Ramadhani hini kuhusu barakoa. Sisi twajua mahala popote kwenye mkusanyiko lazima uvae barakoa, lakini ikiwa mimi natembea peke yangu, barakoa ya nini? Alafu kuna watu hizi pua zao akiweka mkono namna hii hukosa pumzi. Kwa hiyo wewe unaambia hapo mimi mvae barakoa, barakoa kama ile ukitoa upepo hautoki, na maana na mimi kuvuta kubreathe Nikivuta pumzi na mimi hazivutiki. Na watu zifua zao nzibaya, akiingia mahala tu kuna kama mahala kumefungika fungika madirisha na milango, hukosa kubreathe. Sasa wewe umvalishe leo huona tabu. Sasa yeye ni mpaka pale dharura amefika na mtu. Leo wewe ukiwa ile barakoa umeiweka chini tu namna hii, polisi, mbona hujafunika mdomo na pua? Kwa sababu wasije viongozi wakazungumza tu watu wavae barakoa. Ekani maelezo wavae barakoa sehemu gani na mahala wakiwa mahala gani. Sio mtu uko peke yake ameketi mahala peke yake pia ana barakoa, mtu utembea peke yake pia barakoa. Jamanini, mtafanya watu wanyanyaswe. Na nawaomba polisi, msinyanyase watu, mutaapizwa na Ramadhani hini, mutaapizwa na Ramadhani hini. Muogopeni Mwenyezi Mungu. Hichi ni kipindi watu wenyewe wako kwenye dhiki, na nyinyi mtukulieni advantage. Sasa mtishe huyu, tukueni ni nafasi ya kujenga undugu na urafiki na watu. Umemwona mtu ana barakoa, bwana, tafadhali nenda kavae barakoa nyumbani utoke, sio we kuja hapa, haya kaa chini. La haula wala quwwata illa billah. Kuna mtu ametokewa na dharura emergency, atakumbuka barakoa ni kitu hatukuzoea. Walozoea wanawake kuvaa hii, kufunika pua na kufunika midomo, sisi hatukuzoea. Sasa shati umfikirie ule mtu, hujui kwa lengo gani na kwa kitu gani ametoka. Wewe maadamu hakuvaa barakoa wataka kumtia pingu tu. Jamanini, serikali saa ingine tutumieni akili ya kuzaliwa. Na ikiwa nyinyi kama viongozi hamuyui yaliyoko kwenye ground floor, twawaelezea leo Mombasa, haswa sehemu za Kisauni, watu wengi wamepigwa pingu sababu hawakuvaa barakoa tu. Sijui tena na town huko. Na yua sasa itakuwa ni watu wa kutishia, na haswa ukipata polisi wasokuwa na utu. Kuna polisi mashallahu wana ubinadamu, kuna polisi mashallahu watumia hikma, wajaribu kulitengeza lile jina la polisi kwa jamii, lakini kuna polisi wao hawajali, wataka kuvunda tu, wao wataka maslahi yao tu, potelea mbali na nenani polisi. Na tatizo kwamba polisi akikosea serikali huoni kuilaumu, ni nadira ukasikia waziri Bwana Matiang'i amekuya huilaumu idara ya polisi kwa mambo yafanyayo, na ikija tutaambiwa tu twaomba msamaha kwa yaliyotokea. Nani aliyofanya makosa? Hatayu fulani amefanya makosa. Leo viongozi wa dini wakikosea watatajwa kwa majina. Leo viongozi wa makanisa wakikosea watatajwa kwa majina. Kwa nini idara fulani ikikosea wasitajwa kwa majina? Kwa hiyo mimi napenda kuwe na muongozo uwe clarify, umeelezwa swa mtu akiwa mahala fulani, na pia kutofautisha sehemu zilizoathirika na sehemu ambazo hazikuathirika. Mtu akiwa amefuatana na mwenzake wahakikisha amevaa barakoa. Mtu akiwa peke yake hana kuvaa barakoa. Mtu anaona ana matatizo ya kubreathe aweza kwenda kwa daktari akapewa barua. Yani kusiwe na mtu hakuvaa aombwe arudi nyumbani akavae, sio tia pingu funga yeye. Watu senti kazi hawana, mwambie mtu alipe na 20,000, azitoe wapi hizo 20,000? Mahala pa kuwafunga nyinyi hana, mtukue huyu mwenda mkampeke huko ende eneze maradhi. Kwa hiyo lifikiriwe uzuri jambo kama hili. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Ahsantum wa jazakumullahu khair.